Kiukweli ni kwamba hatuwezi kukubali kuvaa jezi hii bora alafu tusiwe na matokeo bora. Hilo hatuwezi kukubali hata kidogo. Jezi hii bora itakwenda na matokeo bora na itakwenda na ubingwa msimu huu tukianza na tarehe 16. Itakuwa ni fedheha. Yani wanasema woga afu usiende mjini, kitu ambacho hatuwezi kukubali. Tutapambana kwa nguvu zote. Kwa hiyo hatuko tayari kuona tuna jezi nzuri alafu hatufanyi vizuri kiwanjani. Tunataka tuwe na jezi nzuri tupate na matokeo mazuri, na matokeo mazuri yanaanza kwenye mechi tatu za mwezi Septemba, kwa maana tarehe 10 kwenye Simba Day tupate matokeo mazuri, tarehe 16 kwenye Ngao ya Jamii tupate matokeo mazuri, tarehe 20 kwenye mechi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika tupate matokeo mazuri. Na mimi naamini kwa kikosi tulichokuwa nacho na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Sioni wa kutuzuia, na hii jezi lazima ipate heshima yake.
Wametangaza wanaanza wanapiga kichwani eti. Kuanzia tarehe 16 wao wanakuwa wanapiga kichwani.
Kichwa kipi?
Kwa maana si washawafunga mara tano.
Yaani wanasema kwamba wamewafunga lakini bado mnapumua. Kwa hiyo wanapiga kichwani.
Piga kichwani.
Sasa ndio nataka nijue kichwa kipi.
Hiki hapa hiki cha juu hiki.
Amekwambia hicho?
Kwani kuna kichwa kipi? Kuna zaidi ya kichwa tunachokijua?
Binadamu.
Wanasema kichwa chenye akili, achana kile ambacho hakina akili vizuri.
Wabaya watu.
Nyinyi ndio mnadavua.
Lakini wamesema wanapiga kichwani.
Sasa tungejua kichwa kipi ili tuweze kujiandaa na mashambulizi hapa. Kwa hiyo kawaulizeni tena. Mnapiga kichwani sawa. Mnapiga kichwa kipi?
Kwa sababu
Bila shaka sitaki.
walisema hivi wanapiga kichwa sasa chenye kipara wakataja kile cha Kisugu.
Basi kama chenye kipara au? Kama umekijua eh? Kwa hiyo ndo anapiga hicho. Sawa. Sawa.
Lakini watakifikia kirahisi kweli hicho hicho?
Sio rahisi. Sio rahisi, sio rahisi. Unafanyaje? Tuwezi kubali.